فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mume na mke wanaishi mbali kwa muda takriban wa mwaka mmoja na miezi kadhaa, kwa maana hawako pamoja katika kule kujumuika katika maisha ya kawaida. Je, ikiwa wataachana kwa talaka, kwa maana ikiwa mume atamwacha mkewe talaka baada ya kuwa ushapita muda huo hawako pamoja, talaka hiyo ikishapita, je, huyu mwanamke kwa maana mke atakaa eda? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Qabla kulli shay'in awaddu bayana ma yantashiru baina an-nasi bi anna ghiyab az-zawji an zawjihi ay zawjatihi muddatan tawilatan min az-zamani tastawlzimu dhalika wa tastawjibu istinafa az-zawaji min jadid, yani fahadha al-qawlu batilun la sihhata lahu shar'an wa naqlan. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa nitoe uwazi na ufafanuzi katika swala ambalo mara nyingi sana katika jamii limeenea kwa watu na kudhaniwa ya kwamba ikiwa mume atakuwa mbali na mkewe kwa muda mrefu mathalan, kisha karudi, basi inalazimika ile ndoa tena kuianza upya, kwa maana waoane upya tena, kwa sababu ya muda mrefu umepita hali ya kuwa hawako pamoja. Fikra hii imeenea sana kwa watu, lakini fikra hiyo, kauli hiyo, mawazo hayo ni batili, wala hayana msingi wowote katika hoja wala katika akili na ufahamu. Al-aslu fi zawaji al-mubrami alladhi tawaffarat fihi arkanuhu wa shurutuhu wa mustalzamatuhu al-ukhra, fal-aslu fihi baqa'u ala ma huwa alayhi. Ndoa ambapo inakuwa imefungwa baina ya wanandoa ikatimia nguzo zake, masharti yake na makamilisho yake mengine, basi ndoa hiyo ni ndoa sahihi, imesimama kuwa ni sahihi na itabakia katika asili yake kama ilivyokuwa. Walqaidatu taqul alyaqinu la yazulu bishak, na kanuni inasema ya kwamba yaqini haiondoki kwa shaka. Sasa katika hali hii hata shaka haimo, kwa maana kuwa mbali tu hawa kwa muda fulani, kwa nini ndio iwe sababu ya kuwa ndoa isiwepo, wakati yaqini kwamba hawa walioana na ndoa ipo na haijathibiti kuwa wameachana, kwa maana kwa matamshi ya kuvunja ile ndoa. Kwa maana hiyo ndoa hiyo ni ndoa halali, ni ndoa hai inayoendelea. Wa alayhi fa idha talaqa hadha ar-rajulu alladhi kana ghaiban anha bisanatin wa bid'ati ashhurin, idha talaqa imra'atahu fa innaha ta'taddu lianna kulla talaqin ta'aqubuhu iddatun. Kwa hivyo jawabu ni kwamba ikiwa huyu mume aliyekuwa mbali na mkewe kwa muda mrefu, hata ikiwa ni muda mfupi wa kiasi, itavyokuwa vyovyote, kwamba akimwacha mkewe, kwa maana talaka ikathibiti kuwa amemwacha, basi mke huyo aliyeachwa atalazimika kukaa eda, kwa sababu kila talaka inafuatiwa na eda. Hakuna talaka ambayo inakuwa haina eda, eda ipo. Kwa hivyo atakaa eda kama kawaida, kwa kadri ambavyo atakuwa yule mwanamke mwenyewe ana hali aina maalum, kwa sababu eda ya talaka ima itakuwa anakaa kwa sababu ya kusubiri mpaka apate ada za mwezi tatu, qurui tatu, au anasubiri kwamba yeye ipite miezi mitatu kwa kuwa hapati ile qurui, hapati zile ada za mwezi. Inategemea hali yake, lakini eda ni lazima atakaa. Na kuongezea katika masala haya, ikiwa talaka ni talaka ya kurejea, talzamu au yalzamu almar'ata an ta'tadda fi baiti zawjiyati, ikiwa ni talaka ya kurejea, kuna talaka moja au talaka mbili, Basi itamlazimu mke kukaa eda katika nyumba hiyo hiyo ya mumewe, nyumba ya ndoa, akae pale pale, kwa maana asiende nje ya pale, ila kuwe kuna dharura kubwa ya kuokoa nafsi, kuisiangamie na jambo au hali nyingine ambayo ina nafasi na daraja kama hilo. Vinginevyo ni kwamba ndoa inavunjika kwa talaka na talaka inafuatiwa na eda, kwa sababu huyo aliachika ni mke na aliyemwacha ni mume, basi inathibiti kwake hukumu ya mwanamke anayeachwa nayo ni kukaa eda, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu ya kwamba walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na wale ambao wanaachwa wanaachika katika wanawake basi wasubiri, yani pasi na kuolewa wala kuposwa, kwa kusubiri kupata qurui tatu, yani ada za mwezi tatu au tahara tatu, kwa mujibu wa zile hali ambazo zinakuwa ziko baina yao pia, kwamba ikiwa anapata atasubiri kuwa ada za mwezi tatu au qurui, kwa maana tahara tatu kwa baadhi ya maulama, au asubiri miezi mitatu ikiwa hapati ada ya mwezi. Wallahu ta'ala a'lam.